Na mtazamaji wa Nyanga Sport TV, kama ulikuja leo katika dimba la Mauadhurba, zahma imekuta vijana wa Donge. Sifikirii yule dereva ambaye atakuwa anaendesha kwa leo, kama ni mmoja kati ya wachezaji wa upande wa Donge Heroes, basi anahitaji yule wa kumuongoza kufahamu wapi ambapo anatakiwa kurudi kwa siku ya leo. Nikwambie kama leo pia umefika katika kiwanja hichi, basi kitu cha mwanzo utakachohitaji baada ya mchezo ni kuonana na huyu jamaa mmoja ambaye ni left foot ambaye ameonyesha kiwango cha hali ya juu leo. Naweza kusema kwamba ni man of the match. Alikuwa akicheza mpira kama mithili ya kijiko kinachochota chakula. Mambo vipi Jafari?
Poa, inakuwa
Mchezo umemalizika, dhurba kwa vijana wa Donge Heroes bila ya huruma, mmewasakata mabao 6-0. Labda mchezo kwa ujumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wetu kwa sababu tulijiandaa vyema, tuna maelewano mazuri hapo uwanjani na nje ya uwanja, na umoja wetu, shirikiano ndio umetufanya tupate matokeo haya.
Ndio. Jafari, leo mmeshinda mabao 6, umehusika katika mabao takriban kama 4, tukitoa mawili ambayo umefunga na mengine ambayo pengine mawili umeasisi. Labda nini hasa sababu ya mafanikio yako kwa siku ya leo? Performance yako kubwa kwa siku ya leo, nini hasa siri ya mafanikio yako?
Cha kwanza kabisa kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika mchezo wangu, cha pili kujiamini na kufanya mazoezi kwa bidii. Ya hivyo ndio siri kubwa kwangu mimi.
Mumesonga katika nusu finali ambao mtakutana na majirani zenu Mbirimbini. Labda nini watarajie mashabiki wa Juve ambao wamekuwa wakitoa sapoti kubwa na mchango mkubwa kuhakikisha kwamba mnaondoka na matokeo mazuri na kuelekea katika kila hatua ambayo inafuata?
Kikubwa ambacho tunachoahidi mashabiki zetu, mafansi wetu waje kwa wingi kuja kutusapoti, na kikubwa kwetu sisi wanachotudai ni kuwapa furaha na ushindi kama hivi.
Mzee baba, ule mshito haukuwa kitoto, umetoka hapa hapa tuliposimama umelenga kule. Sawa, asante sana.
Shukrani.
Naam, ilikuwa ni Jafari Maneno, ambapo leo kwa siku ya leo naweza kusema kwamba ndio man of the match, lakini nikwambie kwamba kuna kijana Ali Othman Manga ambaye leo naye alifunga pia hat-trick. Sijui kura yako ya man of the match utampa nani, lakini yote kwa yote naweza kusema amehusika katika mabao 4 Jafari Maneno. Kwa hiyo niweze kusema kwamba nampa kura kwake ndio man of the match kwa siku ya leo, na nikwambie mabao 6, 6 yameweza kufunga katika dimba leo. Basi kabla ya kwenda katika upande wa Donge Heroes, tuzungumze na kocha upande wa vijana wa MelinneCity ambao wanafahamika kama New Juve. Mambo vipi?
Fresh tu.
Tumeona performance kubwa sana kocha, labda nini hasa siri ya mafanikio yako ukiwa kama kocha, ukiwa kama kiongozi ambao unawaongoza wachezaji, nini ambapo unahisi ndio panapo kupelekea wewe hadi leo kufika katika nusu finali?
Ni kujituma tu na wachezaji wenyewe kujitambua. Kila mechi tunajua fainali, kwa sababu timu yote tutakayokutana na Juve wajua tunacheza fainali, na sisi timu yote ambayo tunacheza nayo tunajua tunaleo fainali.
Kocha, mimi niweze kusema Jafari Maneno umemtolea wapi? Kwa sababu naona performance kubwa sana, kiwango kikubwa sana, niweze kusema hastahiki kucheza hapa.
Jafari nimemtoa Dar es Salaam mjini ujue. Jafari ni kiungo wa timu ya taifa ya vijana under 20. Jafari Maneno ni kiungo, anaweza kucheza timu yote ya Zanzibar.
Unakusudia nini kwa timu zako? Si unataka kuziwa jamaa, mchezaji mkubwa kama leo unamleta hapa. Una nini unakusudia kwa wenzako bila ya huruma kabisa, bao 6?
Mimi nakusudia kila mechi ushindi tu. Yaani naona bao 6 pia hazijatutosha, tunataka tupate 10 hasa.
Tunaelekea katika nusu finali, labda nini watarajie mashabiki wa New Juve?
Kila mechi washaria ubingwa tuna ushindi tu au kishindo. Yaani sasa hivi hapa tulivyo, yani ili ututoe da ufanye kazi kweli sasa hivi.
Mumehitimisha kabisa ile robo final ya manane bora Monduli New Juve ambao sasa mnafahamika kama MelinneCity, lakini pia Mbirimbini, bila ya kusahau vijana wa kule daraja bovu Mboriborini ndio ambao mmetinga na mnakutana na jirani zenu vijana wa Mbirimbini. Unaizungumzia hii vipi hili dabi hili la Meli Nne?
Hiyo tunazungumza mechi sio tuseme mechi ya kawaida tu, kwa sababu wao sio wapinzani wetu, ila tunakaa mtaa mmoja tu. Sisi tunavyojisi tumejipanga, tuko vizuri. Mechi itakapopangwa tutacheza mpira dakika 90 tu.
Tumalizie kauli mbiu ya mashindano ni kupiga kura kwa amani na usalama. Una kipi cha kuambia vijana wako kuwa kama kocha, ukiwa kama kiongozi, una kipi cha kuambia wana michezo ambao ndio raia wenyewe wanaotarajiwa kupiga kura katika kusisitiza amani?
Wana michezo yote tukapigeni kura, ila tutuze amani tu. Amani ndio kila kitu kwenye nchi yetu.
Jafahamu kama ni Fish au vipi?
Neno Musa Al Saidi au maarufu wangu ni Mark Fish.
Huyu ni Mark Fish Musa Ali Saidi, ndiye kocha mkuu wa MelinneCity. Asante sana kwa mahojiano yake. Tuelekee katika upande wa pili wa Donge Heroes. Wana kipi wajana hawa? Kikubwa zaidi ni kuwashindikiza kuwapeleka Donge Heroes. Kuna hatari leo wakaenda Donge kwa boti. Twende kwao.
Nimebahatika kuja upande wa pili, upande wa Donge Heroes, na nimefanikiwa kuzungumza tena na Hilali, mlinda mlango wa Donge Heroes, ambapo ndio hivyo mambo hayakuwa mzuri kwao leo na bahati mbaya wameweza kutoka na kuaga katika mashindano. Labda Hilali, mchezo kijumla ulikuwaje kwa siku ya leo?
Kwa kweli mchezo ulikuwa si mzuri kwetu sisi, na ndio maana ukachangia sisi kufungwa magoli mengi, kuruhusu magoli mengi. Kiufupi leo tumecheza chini ya kiwango.
Labda unahisi kipi ambacho kimewapelekea leo nyinyi kucheza chini ya kiwango?
Ni tulikosa mashirikiano baina sisi wachezaji, tulikosa mashirikiano, kwa ndio maana sisi tukaruhusu magoli mengi.
Mmetoka katika mashindano, labda una kipi cha kuzungumzia katika mashindano yajayo panapo majaliwa?
Mashindano yajao mashindano haya tushasoma, kwa hiyo yajao yanayokuja sisi tutajipanga vizuri na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika hatua nzuri mpaka fainali. Leo game kiufupi imetukataa. Mungu akupenda.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Naam, huyo alikuwa Hilali, lakini bado niweze kusema mbali ya mabao 6 aliyofungwa, mie bado kura yangu ipo kwake, bado ni mlinda mlango bora sana kwangu katika haya mashindano. Niweze kusema hivyo bai, sina la ziada katika dimba hili la Maua. Ni mchezo kati ya Donge Heroes dhidi ya MelinneCity. MelinneCity ameweza kuondoka na ushindi wa mabao 6-0. Asante kwa kuwa nasi. Mimi ni Mundhir Al-Khudhair, lakini nikwambie tunakufanyia surprise katika mwendelezo ujao. Mundhir ndiye ambaye atakuwa anahoji. Asante kwa kuwa nasi.